Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa nasogezeana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa gumzo kweli kweli, kwa sababu vinawahusu masuper celebrity ambao wanatokea katika vipande tofauti tofauti, especially hapa 255, lakini pia na maeneo mengine. Lakini kuna big issue ambayo inazidi kuendelea right now na kuwa gumzo kwelikweli katika mitandao ya kijamii kwa sababu direct bwana vinamuhusu celebrity ambaye anatokea hapa 255, na huyu bwana si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye of course ni moja kati ya macelebrity ambao wanafanya vizuri sana katika engo ya music na especially bwana, right now lada zake zisomi kwamba yuko hapa 255 na yupo ni kipande cha Amsterdam kule, au sio bana, kwa sababu yupo na moja kati ya show yake kubwa sana ambayo anaenda kuiperform siku ya tarehe 30, au sio bana, August hii hapa, tukiwa tunauaga mwezi wa nane hivi kuingia wa tisa, basi anadondosha moja kati ya show kubwa sana kipande cha Amsterdam, na hii ni moja kati ya tunaweza kusema result au matokeo ya ile strategy ambayo amekuwa akiipambania kwa kipindi cha muda mrefu sana ya kuweza kuhakikisha basi soko la nje analiattack kwa asilimia kubwa sana au analishika kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu imekuwa ni moja kati ya ndoto zake kubwa sana kuhakikisha kwamba one day one time basi anafanikiwa katika kuweza kuhakikisha kwamba soko la nje anakuwa analikamata kwa ukubwa zaidi. So hii inazidi kuonekana dhahiri shahiri jinsi gani ambavyo mziki wake unazidi kukua kwa asilimia kubwa sana. So akaona ni bora bwana kuweza kutokea kipande cha Amsterdam mapema kabisa ili kuendelea kufanya promotion za show yake, lakini pia kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa kinakaa sawa, especially katika setup, lakini pia kuhakikisha kwamba full team inakuwepo pale, kuhakikisha mipango yote inakuwa inakaa sawa kabisa wakini na mitikasi mingine ikiwa inaendelea bwana, tukumbuke kwamba hapa 255 wasanii wengi wapo kipande cha Zanzibar kule kwenye Kizimkazi kwenye moja kati ya shughuli kubwa ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wakiwa na perform na vitu kama hivyo, kuendelea kuungana naye kule. Lakini kwa Diamond Platnumz kutokana na zile ratiba kwamba ziko ngumu kwa upande wake na especially tiale kashapata dodo zito zaidi. Kumbuka kuweza kumuita tu Diamond Platnumz katika show lazima umdondoshee takriban kama milioni 270 hivi dola za Kimarekani. Inagharimu kama dola 100,000, lakini kibongo bongo basi ni milioni 270 ambazo hizi inabidi umpatie aweze kuperform. So kama show kama hii ambayo aliweza kuibook kipindi cha muda mrefu kabisa na siku zimefika, kaona ni bora aweze kutua kipande cha Amsterdam kule kuhakikisha kwamba mitikasi inazidi kukaa vizuri kabisa, kuendelea kuhakikisha anapeperusha bendera ya 255, lakini pia kuendelea kuhakikisha basi mfuko wake pia naye unaendelea kukaa vizuri. Lakini akiwepo kule bwana, kuna jambo ambalo limeweza kuibuka ambalo of course limeweza kushangaza idadi kubwa ya watu na of course wengi wameweza kukutana na hichi kitu kwenye mitandao ya kijamii kutokana na baadhi ya pictures ambazo zimeonekana zikimuonesha Diamond Platnumz yuko katika muonekano huu ambao unamuona hapo, na of course imeweza kumshtua kwa kiasi kikubwa sana. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz always sehemu yote ambayo anakuwa anaenda basi yuko na full team, nikimaanisha kuanzia mtu wa design, mtu wa makeups, mtu lakini pia kuhakikisha kwamba basi anakula diet safi na vitu kama hivyo. So full team ilikuwepo pale, lakini kuna changamoto ambayo imetokea kuweza kuonekana kwamba kama vile ngozi yake ya usoni hivi kama imeweza kubadilika na vitu kama hivyo, na hii ni kutokana na kwamba wameweza kuchanganya, naweza nikasema cosmetics ambazo of course Zuchu ndiye mtumiaji mkubwa sana wa hivyo vitu. Nakumbuka bwana, sio kila mafuta ambayo unakuwa unatumia wewe anaweza kumfaa pia kwa mtu mwingine. So Zuchu inaonekana ndiye ambaye alikuwa reason ya huu mchongo kuweza kujikuta wanaanza kumtokea Diamond Platnumz, kwa sababu alimshauri kuweza kutumia vipodozi ambavyo yeye anavitumia ili kuhakikisha basi skin yake inakuwa ina glow au ngozi yake inakuwa inakaa katika namna ambayo inakuwa ni bora zaidi, lakini kwa bahati mbaya bwana, imeweza kujikuta kwamba inamkataa. Watu wengi wanasemaga kwamba mkorogo na kumbe kukataa. So hichi ndo ambacho kimetokea kwa Diamond Platnumz, kitu ambacho kinampa pressure kubwa sana Diamond Platnumz kuweza kujikuta kwamba huenda akapitia changamoto sana kuweza kuperform katika show yake hii ya Amsterdam. Nakumbuka kwamba tayari kashafika kipande cha Amsterdam na harakati zingine pia zinaelekea kuanza zaidi pale kipande cha Amsterdam. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni moja kati ya issue ambayo of course imeweza kumkata sana Diamond Platnumz, na kama tunavyojua kwamba Diamond Platnumz kitu akikitaka basi anakitaka kweli kweli, anakitaka vile ambavyo aonekane either katika video na vitu kama hivyo, huwa kweli ametaka hicho kitu, kwa sababu huwa ana target zake na vitu kama hizo, na hizi tumekuwa tukiziona mara kwa mara, especially kuna baadhi ya behind the scene kama akiwa anarekebishwa nywele na vitu kama hivyo.
Huwa mara nyingi anataka kile kitu anachokitaka yeye ndicho kiwepo pale. So kwa hii changamoto ambayo imemkuta, of course ni kama vile imeweza kumnyima amani hivi na kuhisi kwamba huenda ka perform show yake hii akiwa yupo comfortable kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu eneo la uso bwana ni eneo ambalo ni la muhimu zaidi, kwa sababu kila mmoja anataka kuangalia face, lakini pia kuweza kuangalia vile ambavyo ulivyo, kitu ambacho of course kinakuwa kina add kitu fulani hivi kinaongeza kwa mtu kuendelea kuona kwamba yes, huyu ndio mtu ambaye nilikuwa namtaka kuja kwenye show kumuona na vitu kama hizo. So hii imeweza kumkata steam naweza nikasema, na kuweza kujikuta kwamba kama confidence yake fulani hivi inakuwa inapungua kwa muda fulani ambao yuko. So ameamua kuweza kutuma ujumbe kwa Zuchu wakati yupo Zanzibar right now, kama tunavyojua wapo kwenye Kizimkazi na vitu kama hizo. So kujaribu kuweza kumkumbusha kwamba kwa nini aliweza kumtumia mafuta kama haya ambayo of course ameweza kumpa athari kama hizi, na yalikuwepo ni kwa nini, dhumuni lake lilikuwepo ni koje kama vitu kama hizo. So kwa Zuchu inaonekana dhahiri shahiri kwamba hakuwa na nia mbaya ya kutaka kuweza kuharibu labda uso wake Diamond Platnumz na vitu kama hivyo, lakini aliamini kwamba labda anaweza kumfaa na kuweza kujikuta amemtengeneza katika namna ambayo inakuwa ni bora zaidi, lakini bahati mbaya bwana, hichi ndicho ambacho kimetokea na kujikuta kimezua gumzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii bwana imeonyesha dhahiri shahiri kwamba Diamond Platnumz hajaweza kupendezwa na hichi kitu ambacho kimeweza kuhappen, na kama tunavyojua ni mtu ambaye huwaga na mind sana kwenye scenario kama hizi ambazo yeye anazichukulia serious, lakini zinakuwa zinaletwa na kuonekana kama vile zinaleta madhara fulani ambayo yanaenda kumwathiri katika kazi yake ya music, kwa sababu huwa anaheshimu sana kazi kwa asilimia kubwa sana na kurespect kwamba chochote ambacho kinamuingizia fedha basi anahakikisha anakifanya katika namna ambayo inakuwa 100%. So hata hapa bwana, naona mazingira yake ni kama vile yameweza kumchukua, kwa sababu ataenda kumpunguzia ile spirit ya kuweza kuperform na vitu kama hizo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.